Hata kama Gachagua alikuwa ameenda kando na maadili yake ama ya ofisi hiyo, hakuenda wakati huu. Haya ni mambo ametenda kuanzia hapo kitambo. Ilifikaje sasa ndio wakati huu ndio imeonekana kwamba atolewe kwa ofisi? Sisi kama kanisa ndio tunaona timing yake inajaribu kufunika yale maneno ambayo yalikuwa yanaendelea. Mkumbuke kwamba mwaka huu kuna bills mingi ambazo zimeletwa katika bunge letu ambazo zinaathiri mwananchi wa kawaida. Mbona sasa wakati huu ndio sasa inaonekana ndio vema Deputy President bill yake ya kumuondoa impeachment ikuje? Tunaona sisi kama viongozi wa kanisa kwamba timing ina sababu, inataka kufunika wananchi waangalie madhara mambo ya Gachagua, wasahau maneno ambayo yanawahusu.
Si za simu, ni za
Kila wakati tunaporudi nyumbani, kitu iliyopo pia ni ngumu kidogo, hali ya maisha.
As NCCK also, we are pushing the system and the structures of the nation to restore coordinating committee. Because everything is centered at the nation. I hope even the Kakamega people are invited in this meeting, and also they don't.
We want to decongest JKIA.
So as much as we are pushing the structure of the nation, why can't the initiative coordinate that meeting so that they feel to honor? I'm sorry to poke that in the leadership of the early 90s, in same how the strength of NCCK gone. Now,
We gracefully take the feedback and will be
Two, kuhusu finance bill.
I want to thank God that through this forum, we've been able to emphasize on one issue that NCCK is the a long time, and people knew that it could not go through without creating another. Yes, CSS who was sent home, he was brought back. He was brought back because there, it started there in county number 38. Mrs. Gachagua said the other day, she said, "My husband was taken to State House by the." That is what we need to put in place, and that's what we need to push for. So God bless us as we do it.
Now let me balance.
Mwingine, oh, ni huyu. Walileta huyu.
Hatuwezi kuja na t-shirt, tunataka kupeana. Wewe ndio uko na nguo ya kanisa. Yeye ako na
You need to share.
Hebu.
Conclusion bit of it. Then washikie hivi.
Let us know.
Put up so that you are ready when it comes to you.
The Constitution of Kenya 2010 provides for the impeachment of the president, governors and their deputies, and has outlined clear procedures for the same. To this extent, members of the National Assembly are exercising a mandate placed on them by the Constitution as they deliberate on the motion seeking impeachment of the Deputy President Rigathi Gachagua. Nonetheless, we call upon members of Parliament to take the views expressed in the public participation sessions seriously and not ignore it as has been witnessed in the past. We are, however, concerned that this process is ostensibly being used to divert the citizens' attention from the salient issues that are killing the nation. We indeed wish that members of parliament exercise similar energy and resources on matters that are priority to the lives of the people of Kenya. We appeal to all Kenyans, and especially the residents of Western Region, to remain peaceful regardless of the outcomes of the impeachment process.
Sisi kama Western Region tumesema wananchi wakae na amani regardless of the outcome. Kama itasema atoke ama asitoke, tunasema tunatoa wito wananchi wetu wa Western Region wakae na amani. Unajua, Mswada ambao ulienda kwa wananchi ni kuhusu kutimuliwa kwa naibu wa rais. Wakati mswada kama huo inakuja, focus inatakana iwe kwa hiyo. Lakini sasa tunaonelea watu walienda wakaanza kupeana maneno mengine kwamba ikufe dereva ukufe pamoja na makanga. Hiyo swala haikukuwa huko. Swala ilikuwa huko ni ya deputy president. Kwa hivyo, hiyo ambayo kusema kama inashughulikiwa ama hapana, ni kuhusu vile swala ilikuwa ya deputy president. Na haingeweza kubadilishwa kwa wananchi, iende sasa kwa bunge iseme wabunge, I mean, wananchi wamesema kwamba ni rais pamoja na deputy wake, kwa sababu swala ilikuwa ya deputy president.
Tuko na watu hospitali wenye wanahitaji matibabu, na hiyo system ni kama tutaenda manual, na tukienda manual, considering watu, umati wa watu wenye wanahitaji hiyo, itakuwa ngumu. Kwa hivyo ndio tunaona ya kwamba wafanyikazi wa NHIF wako na experience vile walikuwa wanafanya, na tunaonelea tuwarudishe kwa NHIF, alafu wafanye amendments within the NHIF yenye wangefanya kwa hii SHA ama this universal health care yenye wametupatia hii, kwa sababu wananchi wengi hawaelewi mambo ya technology, na technology yenyewe ni kama imeshindwa kuingiza wananchi, na hata mambo ya malipo na kuingiza next of dependents pia imekuwa challenge.
Revert to NHIF until SHIF is ready. It is extremely saddening for us, the clergy, to watch the massive suffering of our congregation and communities we serve who are unable to access medical care. Kama NCCK, sauti yetu ni kwamba wapeane kwa hiyo miundo ya kanisa ama church organizations kuweka mikakati ambayo itaweza kuliangalia kanisa lenyewe. Kanisa lijiangalie lenyewe, sio kwa sababu sheria ambayo inataka kuletwa katika taifa la Kenya kuweza kukandamiza uhuru wa ibada.